Masanja Television, we do gospel.
Asante mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana sana. Mimi naitwa Nico Makasi, lakini pembeni yangu hapa niko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukajitambulisha kwa majina yako, watazamaji pia wakakufahamu.
Kwa jina naitwa Askofu Christopher Kazio, lakini pia ni mtumishi katika huduma Intercessory Prayer Network. Ni mwanakamati pale na mhudumu katika huduma hiyo Intercessory Prayer Network, ambayo yenyewe sasa ni huduma ambayo ni interdenomination, haifungamani na madhehebu. Ni huduma inayohusiana na kama ilivyosema international, swala la kimataifa la maombi kwa taifa na mataifa, Intercessory Prayer Network Tanzania.
Sawa, na kitu kimoja wapo ambacho sisi tumekiona kama wafuatiliaji wa mambo ya Injili, basi tuliona pia kuna ishu ya kinabii ambayo inatarajiwa kufanyika. Hasa tukaona kizuri kwa sababu tumeshakutana na wewe mtumishi wa Mungu, unaweza kujaribu kuelezea kidogo hii.
Ni kweli kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 tunatarajia kuwa na kongamano la maombi ya kinabii. Tunazungumza wakati wengine kusanyiko la maombi ya kinabii linalounganisha watu wa madhehebu mbalimbali waliookoka kwa ajili ya maombi ya kuombea familia, kanisa kwa ujumla wake. Kanisa napozungumzia sio kanisa la mahali pamoja, dhehebu la mahali pamoja, lakini kanisa kwa ujumla katika taifa letu. Lakini pia tunaombea taifa letu kwa ujumla ili Mungu aendelee kuliongoza taifa hili na kulifanya liwe linastawi. Tunaombea viongozi wa kitaifa pia wa nchi, rais, makamu rais na wengineo, viongozi wa taasisi mbalimbali. Tunaombea pia mataifa. Ninapozungumzia mataifa huwa tunaombea pia taifa la Israel na mataifa ambayo wakati mwingine yametuzunguka yanapita kwenye changamoto mbalimbali.
Okay, umesema ni tarehe 1 mwezi wa ngapi?
Tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe 9 tutakuwepo pale Tugimbe katika ukumbi wa matenti, kwa watu wanazoea kusema matenti, na maombi hayo itakuwa huduma inaanza asubuhi. Kuna maombi asubuhi, alafu kuna mapumziko, vipindi vinaanza tena asubuhi kuanzia saa 3 mpaka saa 7. Alafu kuna mapumziko, alafu tunaingia tena saa 8 mpaka saa 1 usiku. Ni vipindi kwa maana mafundisho yatatolewa, watu wakihubiriwa, wakifundishwa, lakini pia tunaingia kwenye maombi kupitia mafundisho hayo, maombi kwa kadri vile ambavyo Roho Mtakatifu anatuongoza kwa mpangilio huo ambao nimeuelezea, wa kuombea familia, wa kuombea kanisa kwa ujumla Mbeya Tanzania, familia Mbeya Tanzania, lakini wa kuombea pia taifa, rais wetu, makamu rais na viongozi wote na wa taasisi zote, ili taifa letu liendelee kuwa katika misingi inayompendeza Mungu.
Sawa, na kuna kitu pia nitaka nifahamu mchungaji, lakini nitaenda nje kidogo. Mtazamaji wa Masanja TV, hakikisha hiyo tarehe unaisevu, na kwa sababu sasa hivi tutakuwa tunahesabu almost kama siku kadhaa tu ili uweze kufika katika maeneo ya Tugimbe. Kuna baadhi ya madhehebu wamekuwa wana imani kali sana kiasi kwamba ukiumwa wao wanakuombea, kila kitu kinakuwa hivyo, lakini baadaye inaleta madhara, mtu anaweza akafa, ikatokea la kutokea. Hii inakuwaje? Unajaribu kidogo kuelezea inakuwaje kwaje hii?
Oh, unajua kuna masuala ambayo kibiblia yako wazi. Ukiangalia Biblia haijapinga watu wasiende kwenye matibabu, yani kwa maana ya hospitali. Lakini kiimani tunajua pia Bwana wetu Yesu aliwaombea watu mbalimbali na wakaponywa, na akatoa kama agizo au maelekezo kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Ukisoma katika kitabu cha Marko sura 16 pale anazungumzia habari ya kwenda kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, na aaminie na kubatizwa ataokoka, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Wataweka mkono juu ya wagonjwa watapata afya, lakini tutatoa pepo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, lakini wakati huo huo tutanena kwa lugha. Hayo ni maelekezo ambayo Bwana anasema, lakini haikuzuiliwa. Na ndio maana katika waandishi wa Injili mmojawapo Luka alikuwa ni tabibu, alikuwa ni daktari. Kwa hiyo tunaombea wakati mwingine, lakini wakati huo pia mtu anaweza kaenda hospitali akapimwa, na tunakubali kwamba hospitali pia kuna tiba inafanyika na watu wanaponywa. Ila kuna mambo ambayo wakati mwingine ya nguvu za giza.
Sasa yakishaingia nguvu za giza ya kishirikina ya kipepo, hapo wakati mwingine inawezekana matokeo atakayoyapata hospitali yasiwe bora sana kuliko yale atakayopata atakapoombewa, kwa sababu nguvu za Mungu zina uwezo wa kuondoa nguvu za giza, kuharibu kazi za ufalme wa giza. Lakini hospitali kuna wakati ni taaluma, mambo ya kisayansi. Kwa hiyo mtu anaweza akanywa vidonge akapata hivi, lakini asione matiba, lakini kumbe ikawa imechanganyika na mambo kama hayo. Lakini vinginevyo watu wanapona, anaenda hospitali anapona. Huwezi kusema mtu anaumwa kipindupindu umwambie unamwombea tu wakati tayari anapoteza maji na vitu kama hivyo. Pale Tugimbe Matenti, kwanza kwa watu wanaotokea maeneo yote ya Mbeya wanakaribishwa sana, wa madhehebu yote waliookoka mnakaribishwa sana. Kiingilio ni bure, kiingilio sio fedha, kiingilio ni bure. Kuanzia asubuhi mpaka jioni pale tutakuwepo kwenye ukumbi wa matenti kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu kwa habari ya maombi na maombezi, lakini pia na kuingia kwenye maombi. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, mwanamume, mwanamke, kijana wa kiume na wa kike, babu, bibi, karibuni sana ili tulitie jina la Bwana kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa letu na mataifa. Kiingilio ni bure. Mtu anayetoka Uyole akipanda basi na mata atashukia mahali wanaita Mafiat, akishuka pale ukumbi wa Tugimbe huko jirani. Mtu anayetokea Mbalizi na maeneo mengine, hata ukiwa unatokea Tunduma, maana anapozungumzia anayetokea Uyole, hata anayetokea Tukuyu, Kyela, Mbarali, maana yake akishuka Nane Nane akipanda gari anakwenda hapo Mabatini, anapanda magari kwenda mjini, anashukia eneo la Mafiati. Lakini anayetoka Mbalizi, Tunduma na maeneo mengine huko anashukia pia, anaweza akashukia Eso au Mwanjelwa, alafu akaja hapo katika ukumbi huo wa Mafiat ambao Tugimbe ndio ukumbi ulipokuwepo. Okay, Boaz Duncan of course kwenye picha ile hajatokea katika ile matangazo, lakini wanakaribishwa, sio yeye, tuna wengine, kwa sababu wakati mwingine wanapofika waimbaji, zipo nyakati ambazo tutakuwa tukimsifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo anakaribishwa mwimbaji yoyote ambaye anajua kabisa anamtumikia Mungu katika roho na kweli, ili tushiriki naye katika kumwazimisha, kumwabudu, kumsifu Mungu na kupeleka sala na dua na maombi kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya yetu binafsi na hata mataifa. Kwa hiyo anakaribishwa watu wote.
Sawa, kuna mwingine anaweza kujiuliza kwa muda ambao tu wanafika mpaka jioni, mpaka kuna mapumziko, kwamba kuna chakula kabisa au inakuwaje?
Okay, kwa habari ya chakula watu wanajitegemea, kwa maana ya kwamba kuna maeneo pale wanayotoa huduma ya chakula. Kwa hiyo kwa habari ya chakula mtu anajitegemea, ila hizo huo muda anaofika, maana yake kutakuwa na muda wa mapumziko ambao kwa yule anayepata chakula basi atakwenda kupata chakula, alafu tunaendelea tena na vipindi.
Basi inaweza kawa hii ni nafasi nzuri ya wewe pia hata kuwatajia mawasiliano, lakini pia kuambia jambo moja tu, neno moja tu lile la kutoka moyoni mwako, watazamaji wa Masanja TV wakafahamu.
Mimi ninachotaka kuwaomba ndugu zangu mnaonitazama kupitia Masanja TV, Biblia inatufundisha, anasema Mungu katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura 7 mstari wa 14, anasema watu walioitwa kwa jina lake tukijinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zetu mbaya, Bwana atasikia na kuponya nchi. Aidha katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 4 kama sikosei, unazungumzia kautakieni mji amani, na kwa amani ya mji huo nanyi mtakuwa na amani. Ninawakaribisha watu wote unayosikiliza kupitia Masanja TV, karibu kwenye maombi. Maombi yale tunagusa kuombea familia zetu, tunaombea kwa ajili ya kanisa pale ulipo unapoabudu na pale ambapo makanisa mengine, kwa maana kanisa kwa jumla yake la taifa letu la Tanzania. Tunaombea hali ya nchi, mkoa wetu na mikoa yote na taifa kwa ujumla, tukimwombea rais, makamu wa rais, waziri mkuu, viongozi wa vyama vya kisiasa wote. Tunaombea pia mataifa ambayo yanatuzunguka na taifa teule la Mungu Israel tunaliombea pia. Maanake Mungu anasema ukimbariki Israel nayo utabarikiwa. Kwa hiyo tuko mahali pale tunakusanyika kama viungo katika mwili wa Kristo. Maana Biblia inatuambia tukikaa pamoja kwa umoja ndipo baraka zinaposhuka. Ninawakaribisha sana watu wote tujiunge pamoja katika maombi. Wewe ambaye wakati mwingine umejiona ukiomba peke yako unakosa nguvu, unajisikia udhaifu, njoo tujiunge kwa pamoja. Kwa pamoja ninaamini utatiwa nguvu mpya, utapata uamsho mpya wa maombi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 siku ya uhuru.
Tutakapokuwa tukimaliza maombi hautakuwa kama ulivyokuwa, utakuwa tofauti. Ndio matumaini na matarajio yangu. Na kwa sababu kuna walimu wa kutoka Zambia, kuna mwalimu kutoka Nigeria, kuna walimu kutoka hapa Tanzania, nami niko mojawapo. Ninaamini kuna kitu utapata cha tofauti cha kukusaidia wewe unayenisikiliza, familia, kanisa unaloabudu na taifa kwa ujumla na jamii inayokuzunguka. Lakini nimalizie tu pia kwa kusema kwamba tungependa wewe unaisikiliza Masanja TV ualike na wengine pia, ili siku hiyo tukifika tuwe pamoja.
Masanja Television, we do gospel.